Kuna wengine hawajui majukumu yao katika hii dunia. Tafadhali jaribu kusoma Biblia hata fasi moja, ujue tu kazi yako, ujue kwa nini uliumbwa, kwa nini ulikuja kwa hii dunia na kazi yako ni gani. Wacha nikupatie mfano. Enda usome Yeremia kitabu ya kwanza mstari wa 5. Utajua kabla hata mama yako hajashika mimba, Mungu alikuwa ameshajua wewe utasaliwa, utafanya kazi gani na mwisho wako itakuwa lini. Mbona wewe umeshasaliwa, umesoma, alafu wewe sio Mungu mwenye kuumba hii nchi na mbingu. Wewe kazi yako ni kufanya, ni mfano wa Mungu usimamie mali. Alafu kazi yako ni kuchukia wengine, hutaki kuona wengine wakifanya kazi. Kazi yako tu ukipata mtu anafanya, unaanza kuuliza huyu aliletwa na nani? Huyu ana godfather. Sasa nawaonya wale watu hawajui kazi yao. Kila kitu iko na sheria. Kama mimi nakuanga senior driver, kuna kitu tunaita rules and regulation za Traffic Act. Kulingana na kazi yangu, lazima nijue sheria ya barabara na nijue kanuni za gari na ile majukumu yangu kwa hiyo gari. Hiyo ndio sheria ya kila kazi, iko na rules and regulation. Sasa wewe ukiwekwa mahali, wacha kuuliza huyu aliletwa na nani, huyu nini. Wengine mmetesa watoto kwa watu, na mimi kama mimi nimeteswa sana, lakini naomba wale wananitesanga, mimi sio yule, mimi naombanga Mungu wangu. Ile mateso mmenipurania, utapata hii kitu inakugonga kidogo, unaniwacha kidogo, na anakujua tu na anakuona kwa umbali. Unazuia vitu yangu, unagongwa hapa kidogo, mpaka siku ile utakuachilia vitu yangu irudi. Na ukiniwachilia utakuwa na amani. Ikiwa tunafanya kazi pamoja, wachana na mimi. Ikiwa mtu fulani amekuambia huyu jamaa ni adui ni hivi, mimi wacha nifanye kazi yangu. Mungu akisema pesa yangu imeisha mahali niko, hata nifungulie njia nyingine. Lakini we mwanadamu, wachana na mimi tafadhali. Hiyo ndio maombi yangu. Wewe fanya kazi yako ile mkulete kwa hii dunia. Na kila mtu mwenye ajui ma responsibility, enda usome Biblia, uanzie kitabu ya Mwanzo, utajua mwanadamu kazi yake ni gani. Utajua kwa nini Mungu aliumba mwanadamu kama mfano ya Mungu, majukumu yake ni gani. Asanteni sana.